Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu,
Subscribe akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma.
lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook DSS Habari Tunduma. Like ukurasa wetu wa Facebook DSS TV, Instagram na Twitter DSS TV Tunduma Tanzania.
DSS TV tunasema ulipo tupo.
Ndugu mwandishi wa habari, kwanza ni kushukuru kwa kufika kwenye ofisi yetu hapa ya chama, lakini mimi kwa majina naitwa Ayubu Sikagonamo. Ni mwenyekiti wa baraza la vijana jimbo la Tunduma, lakini pia na kaimu nafasi ya mwenyekiti wa vijana mkoa wa Songwe. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa kufika katika ofisi zetu. Karibu sana.
Asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna madai ya kutoka Chama cha Mapinduzi wanasema kuwa mbunge alikamatwa kwa kosa la jinai. Kama chama cha Chadema, hili mnalizungumziaje?
Ndugu mwandishi wa habari, kwanza nishukuru tu kwa kuniuliza hilo, lakini niseme tu kwamba inawezekana ni kweli mbunge alikamatwa kwa kosa la jinai, lakini mpaka linakuwa kosa la jinai ni mpaka pale ambapo linatakiwa kuthibitika. Kwa sisi tunaona mbunge wetu alikamatwa kwa uonezi na ndio maana alipelekwa polisi, alikaa tu kwa amri ya mkuu wa wilaya masaa 48, mwisho wa siku akatolewa. Na alitolewa sio kwa maana ya dhamana, alitolewa tu kwamba swala lake lililokuwa limemfikisha pale limeisha. Kwa kama kuna swala la jinai, sisi tulifikiri lingepelekwa mahakamani na mahakama, kwa sababu kuna mahakimu wanatafasiri sheria, basi mwisho wa siku tungejua kama kweli mbunge alikuwa na hatia ya jinai au alikuwa na hatia ya aina gani. Lakini kwa maana hii sisi tunaamini tu ilikuwa ni uonezi wa kisiasa na ni sheria ambazo kama kweli zipo kwenye nchi yetu zinatakiwa kufutwa mara moja, kwa sababu haziwatendei haki wachaguliwa, lakini pia na wananchi ambao wanakuwa wamewachagua.
Lakini pia wanadai kwamba baraza la madiwani halmashauri ya mji wa Tunduma limeyafanya maendeleo kuwa hafifu. Hili pengine limkaeje?
Kwanza sisi kama chama tuwapongeze tu madiwani wetu waliopo kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma pamoja na wenye viti wa serikali za mitaa na watu wengine wanaoshiriki kuhakikisha maendeleo yanasukumwa, kwa sababu katika maisha yangu ama katika maisha yako wewe utaona mabadiliko makubwa sana ya maendeleo kwenye mji wa Tunduma baada tu ya kuingia baraza hili. Mnaona kuna njia zilikuwa hazipitiki, leo njia zinapitika. Mnaona kuna masuala ya shule, shule zilikuwa hazijawahi hata kupakwa rangi hata shule moja, lakini leo mnaona ni shule takribani karibu vyumba 10 ukizunguka kwenye shule zetu za msingi zimekarabatiwa na zimepakwa rangi, zinapendeza. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana madiwani kwa maendeleo wanaotuletea kwenye mji wa Tunduma, lakini zaidi ni amani ambayo tunaiona sasa baada ya kuingia madiwani. Kwa kweli tunaona mji unapitika bila shida yoyote.
Vipi kuhusu swala la visima ambavyo wamedai kwamba vimekauka?
Ndugu mwandishi wa habari, kuhusiana na swala la visima, kwanza niweke sawa hapa, na mimi nimesikiliza hizo klipu za huyo anayejiita katibu mwenezi wa CCM, alijitambulisha kwa jina la Hasani Nyalile. Nimesikiliza sana, akasema visima vinachimbwa na halmashauri vimekauka, wananchi hawapati, ni kwa sababu tu wanachimba visima vya bei ndogo, wanakula hela sijui na nini. Lakini nimwambie tu kwamba nimkumbushe, bora kwanza ametambua kwamba na visima vilichimbwa, na visima hivi vilichimbwa kwa fedha ya mfukoni ya Mheshimiwa David Ernest Silinde, mbunge ambaye sasa hivi ni mbunge wa Momba. Na mbunge huyo kama alivyosema yeye kwamba wao CCM, na sisi tunasema mbunge huyo alipitia Chadema na mpaka sasa bado ni mbunge ambaye anapitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwanza tunamshukuru kwa upendo wake kwa wananchi wa Tunduma. Na visima hivyo ni kuhakikishia hata ukivipitia leo maji yanatoka, hata muda huu ukienda utakinga maji pale utakunywa. Kisima kimoja kipo kata ya Kaloleni, kingine kipo kata ya Uwanjani, kingine kipo kata ya Makambini na kingine kipo kata ya Maporomoko. Visima vya Kaloleni na Uwanjani vinatoa huduma muda wote. Kisima cha Makambini kipo hatua ya ukamilishaji kwa sababu tayari wamejenga pa kuweka tenki kona, nafikiri wanasubiri tu pampu ili maji yaendelee kutoka pale. Vina maji ya kutosha kabisa na wananchi wetu wanaendelea kupata huduma ya maji kupitia visima hivyo.
Chama cha Mapinduzi wanadai kwamba eneo la zahanati lililopo kata ya Makambini ni la Chama cha Mapinduzi, lakini Chadema wanadai ni eneo lao. Vipi hii swala mnaliwekaje kwa ujumla?
Labda mwandishi wa habari ni kuweke sawa kwenye swala hili. Mi jambo la kwanza niseme tu pengine ni uelewa tu wa wenzetu hawa.
Ambao ni wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu jambo la kwanza yale maeneo kama nilivyoisikia klipu, yule mwenezi anasema mwenyekiti wa halmashauri alikuwa ndo mwenyekiti wa ile kata wa ule mtaa kwa maana ya Sogea, anasema na amezunguka amekwenda mbali, amesema hakuweka maeneo ya shule, hakuweka maeneo ya zahanati. Mimi nataka niwaambie tu waandishi wa habari kwamba sisi tunamshukuru sana yule mwenyekiti, na kuwa mwenyekiti wa halmashauri sisi tunaona ni haki yake kimsingi, kwa sababu ya kazi alizozifanya kwenye eneo lile. Wakati mwenyekiti ndiye alianzisha shule ya msingi Sogea, kwa sababu ilikuwa ni mtaa mmoja wa Sogea. Kwa alihangaikia hilo kuhakikisha shule inapatikana. Lakini wakati anaendelea alitenga eneo la zahanati, kituo cha afya kata ya Sogea, leo anaenda kujenga kituo cha afya. Ni maeneo ambayo aliacha yeye. Lakini pia alitambua uwepo wa eneo la shule ya sekondari ambayo mpaka leo inaendelea, shule ya sekondari Sogea Jakaya iko pale inaendelea. Lakini pili, alitambua hata ili eneo tunaenda kujenga stendi, alijua kwamba ni mali ya umma, aliweka soko, liko soko kubwa pale, na leo tunakwenda kujenga stendi kubwa pale. Na eneo hilo analozungumza la zahanati, labda tu niseme labda ni wao kutokuwa na usikivu mzuri, kwa sababu lile eneo la zahanati ambalo lilikuwa linagombewa na sio na Chadema, lilikuwa linagombewa kati ya wananchi wa kata ile ya Makambini pamoja na wana CCM, walikuwa wanagombaniana. Wananchi wanataka zahanati, wenzetu wa CCM wanataka kujenga vilabu pale. Sasa sisi tunamshukuru mwenyekiti kwamba alitambua umuhimu, lakini mwisho wa siku alikuja waziri wa anayehusika, naibu waziri anayehusika na mambo ya ardhi, alizungumza kwenye majukwaa na alisema wazi. Nafikiri pengine wao hawakuwepo na pengine kwa kuwa ni waumini wa vilabu huenda hawakusikia vizuri. Alisema kwamba eneo lile sasa hivi halitakuwa na matumizi kwa maana ya CCM, sio la CCM, na akasema hatutajenga zahanati kwa sasa, litabaki kuwa mikononi mwa serikali mpaka serikali itakapotoa maelekezo. Sasa sisi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tunazidi kuwashauri, tunaishauri serikali ione umuhimu wa kuweka zahanati pale, kwa sababu zahanati ni jambo la msingi kuliko kitu kingine. Afya kwanza, watu wawe na afya, alafu baadaye wataona, kwa sababu stendi inaenda kujengwa pale, ikijengwa na zahanati itakuwa ni jambo jema kabisa kwa wananchi wale wa kata ya Makambini, itakuwa inapendeza sana.
Lakini pia mwenyekiti, kuna swala la mkurugenzi wa halmashauri ya mji, hili limekaaje?
Sisi kama Chadema kwanza kuwepo mwenye mkurugenzi pale, sisi tunajua ni mtaalamu ambaye Mheshimiwa Rais amemleta pale. Sasa kama kuna changamoto yoyote ya maagizo au ya namna gani ambayo yanampelekea mkurugenzi kutokuwa sawa kwenye majukumu yake, pengine ni hizo anazoziona yeye mkurugenzi, lakini sisi tunaamini kwa sababu vyama vya siasa ni waalikwa kwenye baraza, huwa vinaalikwa pale kwa mujibu wa taratibu za mabaraza vinakuwepo, na naamini vinapitia taratibu na kanuni ziko wazi za sisi kama Chadema tunazo kanuni ambazo zinaongoza mabaraza. Hii hapa kanuni, na naweza nikakusomea moja ya kanuni. Wenzetu bahati mbaya sana, wenzetu wa Chama cha Mapinduzi huwa hizi wao wakiviona vitabu wanavikwepa, badala ya kuvisoma wanavikwepa. Kwa sisi tunasoma kanuni. Kwa mfano kanuni ya 31 inaongoza kwenye mabaraza haya. Kanuni ya 31 ukienda kwenye vifungu mbalimbali hapa kuna vifungu vya kifungu cha pili. Kifungu cha pili kinasema mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa wanaweza kupewa wakiomba nakala ya mitasari ya sehemu ya halmashauri na kinukuu, yani mitasari ile wanaojadili mle ndani, wao wanaweza wakapewa wakaipitia nini kinaendelea mle ndani. Lakini kifungu cha tatu ukienda na hiki ambacho pengine ndio kinapelekea mambo mengi yanaendelea hapa ya mgongano kati ya mwenyekiti pamoja na baraza lake, lakini pia na huyu mkuu wa wilaya, ni kwamba kinasema wakuu wa wilaya na mikoa hawatabadilisha au kubadilisha agizo. Hapo utasoma kuagiza, kubadilisha au kubadili uamuzi wa halmashauri. Yaani baraza likikaa likizungumza jambo fulani likishamaliza, wao hawatakuwa na nafasi ya kubadilisha. Zaidi zaidi wanaweza wakashauri tu kwenye vile vikao ambavyo vinaendelea, lakini hawawezi kuja nje ya utaratibu wa vikao na kuja kubadilisha. Kwa hiyo sisi tunaona hata hiki tunachokisikia sasa hivi kwenye halmashauri ya Tunduma eti mkuu wa wilaya anabadilisha, sisi kama Chadema tunaona pengine tu hata watumishi hawajamsaidia kumpa hizi kanuni kumsomea, pengine yeye hapitii, lakini wangemsaidia wale wakuu wa idara kwamba bwana, hiki unachotaka kukiongea kanuni hii inakataza. Kwa wangemueleza, nafikiri hata wananchi wa Tunduma wangemuelewa. Sasa kwa hili linaanza kutia shaka na doa kwa wananchi wa Tunduma na maeneo mengine tu kwamba kanuni kumbe mkuu wa wilaya zipo, lakini yeye anakuja na la kwake. Kwa hicho ndio tunachoamini, si kwamba anakwenda nje tofauti kidogo na utaratibu. Kwa hata mkurugenzi inawezekana haya sasa nawe yasema mkuu wa wilaya yanamchanganya kwa sababu anasoma kanuni ziko hivi, alafu mkuu wa wilaya anaagiza hiki, kwa anabaki yuko anaelea sasa. Kwa hiyo inakuwa ni shida kwa mkurugenzi, inawezekana akawa sahihi kujiuzuru kama kweli anataka kujiuzuru kwa hili.
Mwenyekiti, kwa miaka mingi nimekuwa nikiona bendera zipepea maeneo mbalimbali, iwe kwenye miti, kwenye majengo ya ofisi za chama, kwenye mawe yale ya msingi, lakini kwa sasa nimeona bendera hazionekani barabarani, hazionekani kwenye miti. Pengine bendera hizi zilikuwa zikipepea kwa makosa, hazipo kikatiba.
Jambo la kwanza, mwandishi wa habari, niseme tu kwamba bendera sisi za Chadema bado zipo, pamoja na changamoto ya kushushwa shushwa, lakini bado zipo. Na hata ili alilolitamka mkuu wa wilaya, sisi tunamshangaa tu, tunajiuliza hivi anaijua katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Kwa sababu katiba iko wazi, imezungumza pamoja na miongozo mingine. Hiki kitabu nachokiona mwandishi wa habari, hiki nilichokishika hapa, pia kina sheria za vyama vya siasa ambazo zimetungwa, sheria za vyama vya siasa toka mwaka 1992 wakati vinaanzishwa, lakini hili ni tangazo la serikali la 215 tarehe 12 mwezi wa 10 2007 linazungumza, ukienda sehemu ya pili linazungumza haki za vyama vya siasa. Chama cha siasa kina uwezo kujitangaza kwa namna nyingi, ama kufanya mikutano ya hadhara, ama kuwaendea wapiga kura kwenda kuzungumza, na wakati wa uchaguzi kuomba kura, uungwaji mkono ili kipate kura za kutosha. Kwa hiyo sisi tunaamini kuhusu bendera, kwanza sisi kama chama tumeshapata ushahidi wa kutosha sasa hivi. Hata ikitokea bendera za Chadema leo zikishushwa popote, kutokana na ile tamko alilolipeleka kwa waandishi wa habari mkuu wa wilaya, yeye ndo atakuwa mtuhumiwa namba moja kwenye swala la bendera za Chadema. Kwa hiyo ikitokea tu zimeshushwa, na sheria wetu wamejipanga, watakwenda tu mahakamani kwa sababu ushahidi tunao wa kutosha. Waandishi wa habari walichukua zile nakala, nakala ziko mitaani kote, zipo zinasambaa. Kwa hiyo tutazitumia kama advantage ya kumshtaki kwamba yeye ndo aliyesababisha bendera zishuke. Nafikiri aheshimu katiba, jambo la kwanza.
Naam. Chama cha Mapinduzi wanadai kwamba mkuu wa wilaya ndo ana amri ya kufanya kila kitu ndani ya wilaya yake. Hili kama Chadema mnalitambua kwa vipi?
Sisi kwanza tuseme tu kwamba kwa mujibu wa katiba tunatambua uwepo wa mkuu wa wilaya. Sasa kwa maana ya katiba hiyo hiyo ina mambo mengi. Yaani ukiacha mkuu wa wilaya kuna mabaraza ya madiwani, kuna wakuu wa mikoa, kuna makatibu tawala, kuna mkurugenzi. Vyote hivi katiba imevitambua. Kwa hiyo kuja kwa mkuu wa wilaya, na ndio maana kanuni hizi zilijua atakuwepo mkuu wa wilaya. Kama kungekuwa na mkuu wa wilaya peke yake anakuwa na amri, maana yake kulikuwa hamna haja ya kuwepo mabaraza wala uchaguzi wa madiwani kusingekuwepo. Sasa walitambua hilo, wakachaguliwa wabunge. Wabunge wana sehemu yao. Ndio maana mbunge leo amechaguliwa kuwakilisha wanatunduma, na diwani yeyote aliyepo kwenye halmashauri hii amepatikana ili awakilishe wananchi wake. Kwa taratibu za hivi vinavyoendelea ziko kwa mujibu wa taratibu. Ndio maana hizi kanuni zipo na zimesainiwa kabisa, zinaendesha haya mabaraza. Kwa mkuu wa wilaya na mambo yake ambayo anaweza kuyafanya, lakini lengo kubwa la kuweka mkuu wa wilaya ni kwa ajili ya kuhakikisha tunasukuma maendeleo kwenye maeneo, sio kupinga maendeleo kama anavyokuja yeye anataka kubadilisha wanavyoamua madiwani, wakati na yeye ni mjumbe. Na niwakumbushe tu kwamba kwenye bajeti yoyote ya halmashauri, ndugu mwandishi wa habari, mkuu wa wilaya anakuwepo kwenye vile vikao. Kwa anatoa ushauri, yani taarifa anatoa ushauri wa aina yoyote ile mpaka bajeti inapitishwa inakwenda bungeni, yeye anakuwa anajua kila kitu. Kwa hana namna tena ya kuja kubadilisha, wakati alikuwepo alikuwa na umuhimu wa kushauri mapema kule. Na ni kwa mujibu wa taratibu, bajeti inaandaa kwanza ile secretariat management ya wataalamu. Kwa mujibu wa taratibu, wataalamu wanakaa, wanakuja na bajeti pendekezo, wanaipeleka kwenye baraza la madiwani. Linapelekwa kwenye kamati zile ndogo ndogo za halmashauri, inakwenda kamati ya fedha, inakwenda kwenye baraza la madiwani. Kwenye baraza la madiwani mkuu wa wilaya ni mjumbe, anafika mle, yani anafika kama mgeni mle ndani na anaweza kuisikiliza akatoa ushauri wake wa kutosha. Kwa hiyo tunaamini michakato yote hii, hata yanayozungumzwa ya stendi, wakuu wa idara waliyaona, ndo walioleta wakapendekeza pale, madiwani wakaungana nao, kuna vingine walivipangua, vingine waliungana nao. Kwa hiyo wanashauriana, wataalamu wanashauri, mwisho wa siku vinapitishwa vile vinavyotakiwa kupita, ndo bajeti inakuwa imerudi, inakuwa inatakiwa kufanya kazi. Kwa hiyo unapokuja baadaye tunaanza kufikiria huu uelewa wake ukoje tena. Kwa hiyo inakuwa shida kidogo. Kwanza ni kushukuru tu kwamba hilo na mimi nimelisikia wakati huyu anayejiita mwenezi wa CCM anazungumza. Kwanza niseme mbunge kwenye mfuko wa jimbo kwa mujibu wa taratibu, kwa sababu ni wajibu wetu sisi kama viongozi wa vyama vya kisiasa, tuko huku tunasimamia wananchi. Kwa hiyo ni wajibu wetu kujua taratibu zinavyotakiwa kwenda. Kama wao wenzetu hawaulizi taratibu shauri lao, nafikiri labda ndio chama kuchoka nacho, muda mwingine inakuwa na viongozi waliochoka. Lakini sisi kama Chadema tuko front na wananchi. Kwa hiyo tunafuatilia mfuko wa jimbo uliokuja kwenye bajeti ya 2016-17 kwenye mji wa Tunduma, jimbo la Tunduma ni milioni 28 na laki sita. Nilimsikia huyo mwenezi wa CCM akisema kama takriban milioni 90 na. Sasa sisi tunazozijua ambazo hata ukienda halmashauri pale watakuonesha zilikuja milioni 28 na laki sita.
Na ziligawanyika kwa mfumo gani? Kwa sababu sisi ni wajibu wetu kufuatilia ili tuwaambie wananchi kama kuna hujuma inafanyika au hamna hujuma. Fedha hizo zilivyokuja ziligawanyika kwa mfumo kama ufuatao. Jambo la kwanza, zilichukuliwa milioni 8. Milioni 8 zilipelekwa kwenye kata ya Chiwezi. Na nikuweke sawa kwamba kata ya Chiwezi inaongozwa na diwani wa CCM. Lakini mbunge huyu habagui kwa kikao kile walichokaa wao ambacho mwenyekiti ni mbunge na afisa mipango ndio katibu wake, kilikaa wakapeleka milioni 8 kata ya Chiwezi kwa ajili ya kuwezeka zahanati iliyopo na Mole na zahanati iliyopo Msambatu. Hiyo ni milioni 8. 600,000 ilipelekwa Katete, kata ya Katete, kikundi cha vijana wapo Katete pale ilipelekwa. Lakini milioni 3 ilipelekwa kata ya Chipaka kwa ajili ya ujenzi wa choo kwenye shule mpya ya Kapembe iliyopo mtaa wa Katete. Na milioni 3 ilipelekwa kwa ajili ya ujenzi wa sekondari inayoendelea kata ya Mwakakati. Sijui unanielewa mwandishi wa habari. Lakini milioni 3 ilipelekwa kwenye shule mpya za msingi ambazo zinajengwa kwenye kata ya Mpande, mtaa wa Mji Mwema. Hizi milioni 1 zingine ambazo alizigawa, milioni 1 ilipelekwa kwenye shule ya msingi, si jina sijalishika vizuri, lakini ipo mtaa wa Migombani, ilipelekwa pale kwa ajili ya kuendeleza jengo ambalo linajengwa pale kwa ajili ya watoto wa shule. Kwa hiyo unaona mgawanyiko, lakini zingine zilizobaki zilipelekwa kwenye vikundi mbalimbali ambavyo kamati ya fedha ni wajibu wake kwenda kuvitembelea vile vikundi. Kipo kikundi kimoja kinaitwa Juhudi, kiko kata ya Chipaka. Kipo kikundi kinaitwa The Union, kiko kata ya Chipaka. Kipo kikundi kinaitwa Tanganyika, kiko kata ya Mwakakati. Kipo kikundi kinaitwa Tupendane, I mean kipo kata ya Sogea. Kipo kikundi kinaitwa Glory, kipo kata ya Muungano. Zilipelekwa hizo ili zikahamasishe maendeleo kwenye mfuko wa kina mama kule. Sasa kuhusiana na hoja hiyo hiyo, mwenzetu amekwenda mbali, anasema mke wa mbunge naye yumo kwenye vile vikundi. Kwanza sisi kama Chadema tunasema kama kweli mke wa mbunge yumo kwenye vile vikundi, kwanza tumpongeze kwa kuona yuko pamoja na akina mama wajasiriamali wa chini kabisa, kwa sababu wale akina mama ni watu ambao wana hali za chini, wanataka kujikwamua kuinuka. Kwa kama mke wa mbunge yuko mule, nafikiri na majimbo mengine wanatakiwa kuiga kwamba wanatakiwa kushirikiana na jamii, wake wa viongozi wasidharau jamii. Kwa kama mke wa mbunge yuko mule, mimi nampongeza kwamba wemo mule, aendelee kuhamasisha kushikamana na akina mama wale ili vikundi vile vipande vikue, na madiwani wote na washauri kwenye kata zao. Kama ni kweli liko hivyo, wake zao wawemo kwenye vikundi kuwatia moyo wala akina mama ambao kwa kweli maisha yao wanataka kujikwamua kupanda juu. Kwa hiyo mimi nampongeza sana kama mke wa mbunge, na wajali sana kumbe akina mama. Anatakiwa kushikamana, wasiwe na utawala ule wa wenzetu akishakuwa mke wa mbunge basi anajiona bosi, hataki hata kukaa na watu wa hali ya chini. Sio jambo jema sana. Sisi kwanza kama Chadema kuna zingine tunaziona tu kama, yani mtu anayeweza kuzungumza jambo hilo ni mtu ambaye tu hana uelewa. Kwenye nchi yetu ya Tanzania tuna makabila mengi sana. Na mtu yeyote wa kabila lolote kuamua kuwepo kwenye chama fulani si kosa. Kwa hilo swala la ukabila kwanza sisi hatutaki hata kulizungumza sana. Na nimemsikia anasema kuna wengine eti wanaitwa wapiga ngoma, amesema ni wa kabila lake yeye. Sasa hayo amesema yeye. Sisi kama Chadema hatuendi kwa mfumo huo, tunatambuana kama Watanzania. Kwa hiyo yeyote aliyepo ndani ya Chadema tunamtambua, na walio vyama vingine tunaendelea kuwashawishi waje Chadema. Sisi Chadema hatutambuani kwa makabila, tunatambuana kwa Utanzania wetu. Kwa hiyo ukiwa tu Mtanzania tunakukaribisha Chadema. Otherwise uwe labda wa nchi nyingine taratibu zinazuia, haziruhusu. Lakini kama wewe sijui kabila gani kabila gani, ndani ya Chadema sisi tuko furu. Kwa hiyo karibu mtu yoyote, ndio maana chama kiko nchi nzima sasa hivi. Kwanza niseme tu kwamba kuhusiana na swala la maendeleo, CCM kwanza kwenye mji wa Tunduma daima hawakuwa waumini wa maendeleo. Hiyo ifahamike wazi. Kwa hiyo wanapoona maendeleo yanakimbia sasa hivi wana haki ya kusema hayo wanaoyasema. Lakini kuhusiana na mgogoro ambao unaonekana kati ya mkuu wa wilaya sijui na viongozi wa halmashauri, mimi nafikiri hawa viongozi wa halmashauri wamechaguliwa na wananchi. Wanachokizungumza kule kwenye baraza ni yale yanayotoka kwa wananchi. Sasa tunapata shida sisi wengine tunajiuliza, huyu mkuu wa wilaya yeye anakaa ODC ipi ambayo wananchi wanajadili? Anakaa vikao vya mtaa gani ambavyo wananchi wanajadili? Kwa sababu yale mapendekezo yote ambayo yako kwenye bajeti sasa hivi ni ya wananchi wa mji wa Tunduma. Kwa hiyo sitaki kuamini kama kweli maendeleo yatakuwa. Ninachoamini mkurugenzi kama kweli yupo hapa kwa ajili ya kufuata taratibu na sheria na kanuni za halmashauri, maendeleo yataendelea, hamna atakaye kuhaimisha. Yale yaliyopangwa na baraza ndiyo yataendelea, kwa sababu kanuni hii imemzuia mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa kutoa amri yoyote juu ya jambo lolote. Na kama alikuwa na wazo alitakiwa kurudi kwenye baraza kwenda kushauri, wala sio kwenda huko alikokuwa naenda huko. Kwa mimi naamini na niwatoe hofu wana Tunduma kwamba maendeleo yataendelea kupatikana kwenye mji wa Tunduma, kwa sababu ni jambo la muhimu, na hawa viongozi mliowatuma ndio wapo kwa ajili ya kutekeleza maendeleo. Kwanza mwandishi wa habari, kuhusiana na hili, nimshukuru sana Mungu kwamba yani Wanasema mficha maradhi kifo kinamuumbua. Sasa hili swala la wamachinga, wenzetu wa Chama cha Mapinduzi walipeleka propaganda huko mtaani kwamba madiwani wa Chadema wanawafukuza wamachinga, ni madiwani wamejadili kama baraza. Lakini huyu ndo mwenezi, kama ndo mwenezi manake ndo msemaji wa kile chama. Amejileta mwenyewe kwamba aliyeagiza ni mkuu wa mkoa. Kwa wananchi cha kwanza wameelewa kwamba sio madiwani tena, ni mkuu wa mkoa ameagiza. Sasa kama ni mkuu wa mkoa ameagiza, madiwani wanasemeje? Sisi kama Chadema tutaendelea kuwashauri madiwani waone umuhimu wa wamachinga, kwa sababu mkuu wa mkoa kama aliagiza kama alivyosema huyu hapa, manaka hajaona umuhimu wa hawa wamachinga. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuambia madiwani, kuwashauri kwamba jamani, oneni umuhimu wa wamachinga. Na kama kweli nilisikia kwenye mkutano wa mwenyekiti wangu akisema kwamba wamependekeza barabara ya kutoka Silverstone kwenda hadi Afrikana, wamachinga wakae ile barabara, na mwenzetu amesema wataifunga. Lengo la kuifunga barabara ni nini? Kwa nini waifunge barabara? Nani atanunua? Kwa barabara ile haitafungwa kama uelewa wako unavyomtuma, ila wamachinga watakaa pembezoni mwa hiyo barabara ili watu wanaopita maeneo yale waone bidhaa za wamachinga wanunue. Na sisi tuliamini mkuu wa mkoa alipokuwa anazuia, kwa sababu mkuu wa mkoa ni kada namba 1 wa Chama cha Mapinduzi, lakini pamoja na hayo anatekeleza maagizo ya serikali. Kwa hiyo kama kweli alizuia, sisi tulijua anazuia TANROADS ambako ndo barabara kubwa ambayo inamhusu kwa maana ya serikali kuu, lakini hizi za mitaa zinahusu halmashauri. Kwa halmashauri ina wajibu wa kuona hii barabara ya mtaa itumike kwa mfumo gani. Kwa hiyo walichokijadili wao kwamba wakae pembezoni, na mimi nawaunga mkono madiwani kwamba wamachinga wakae pembezoni mwa hiyo barabara ili watu wanaopita ile barabara waweze kupata zile bidhaa za wamachinga. Kwa hiyo mimi namshukuru mwenyekiti wa halmashauri na baraza lake kwa ujumla wake. Pale kwa mujibu wa utaratibu wakapewa, wakapimiwa vile viwanja viko kwenye ramani. Kwa kama viko kwenye ramani, wataalamu wote waliohusika na ile issue wakamatwe. Lakini kuna kituo sasa hivi kimejengwa kipya tu, Petro Africa, kiko pale juu. Yule mtu amepewa hati, amepewa kibali cha ujenzi. Waliompa kibali cha ujenzi wanasubiri nini mpaka saizi wanaendelea kunani kuzunguka huko mtaani? Kwa kama Chadema tunasema wananchi hawa waangaliwe, wapewe fidia. Lakini wale wote waliohusika kwenye mchakato wa kuwaidhinishia wale wananchi kule, na kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndio kilikuwa kinashika, hata mwenyekiti wa mtaa ule kipindi hicho alikuwa anahusika, kwa sababu ndio alikuwa anasimamia vile viwanja, wanapouziana kuna percent anachukua. Wachukuliwa hatua hawa kabla hata ya wananchi hawajaguswa, ili wananchi wajue sasa watakwenda wapi. Kwa hiyo tunashauri tu wachukuliwa hatua kwanza waliohusika kuidhinisha vile viwanja na kutoa zile hati na ofa zile, alafu baadaye ndio yafuate mambo mengine kabla ya wananchi. Kwanza mimi ni wasikitikie tu sana hawa wanaopotosha umma. Umma wa Wanatunduma waelewe. Kwanza mwanga wa kwanza mimi ninayezungumza na mimi ni mmoja wao. Kwenye eneo langu ninapokaa mimi barabara imepita na nimevunja ukuta. Imepita barabara. Na wananchi wengine bado hawajavunja mpaka leo, lakini mimi kama kiongozi ni picha nilivunja ukuta. Lakini ukienda kwa madiwani wengine wamevunja vile vile, wamehusika. Lakini niseme tu kwamba nawashukuru sana hawa madiwani walioingia sasa hivi. Na niseme pengine Wanatunduma sasa wanaanza kuonja ladha ya uongozi wa watu ambao wanaweza kuwasikiliza. Zile barabara hakuna dola ambalo lilikwenda kubomoa kinguvu. Walizungumza na wananchi. Kitendo ambacho CCM kwa miaka yote 50 waliokaa madarakani kiliwashinda. Na waliosababisha yote haya ni hawa CCM walikuwa wanawauzia watu hadi barabarani. Lakini hawa madiwani walioingia wakaona umuhimu wa kuwepo barabara, kwa sababu jambo la kwanza ni miundombinu ili mpate maendeleo kwenye mji. Ndio maana naona foleni za Tunduma sasa hivi magari madogo hayateseki, yakifika huko yakikuta foleni yanachepuka. Hizi barabara zimetengenezwa na madiwani. Wamekwenda kuzungumza na wenyeviti wa serikali za mitaa. Wenyeviti wa serikali za mitaa wamewaita wananchi, wamekaa nao, wamezungumza. Wananchi wa Tunduma ni waelewa sana, tofauti na wa CCM. CCM wao walikuwa ni kuwakimbiza watu. Sasa watu wameanza kuona utawala bora kwamba kumbe watu wanaweza kuendeshwa kwa mfumo. Kwa hiyo tunawashukuru sana madiwani kwamba wanakaa wanazungumza sana vizuri na wananchi, na wananchi wanakuridhia. Kwa hiyo hizi barabara hamna zilie mnyanyasa, ni wananchi wameona umuhimu wa barabara baada ya kuzungumza na viongozi wao kwa umakini, wakaona wafungue na barabara zimepatikana. Na wananchi wanapata fursa sasa hizi, wengine wanajenga vibanda kule, badala ya ile pango alikuwa analipwa labda 10,000 kwa mwezi ya kupangisha chumba kimoja, anakuta viko vinne sasa hivi, mtu anaendelea na biashara pamoja na maumivu aliyoumia. Lakini mimi niwashukuru wananchi kwa kuona umuhimu wa kupata maendeleo kwenye maeneo yao. Kwanza sisi kama Chadema tunajua watumishi, ukiacha madiwani ambao wanapanga mapato na kusimamia yale mapato, lakini madiwani hawaendi site kukusanya. Anayeshika mashine ile ya kukusanyia zile kodi ni mtaalamu. Kwa kama madiwani wameona kuna ubadhirifu wowote wakamwazimia mtumishi, ni haki yao, ni jambo la msingi sana walitumia. Na nisikitike na hawa wenzetu, mbunge siku ile amesema kuna upotevu custom wa milioni 232. Sasa wenzetu kwa kujibu hoja wanaona ni kuwatetea watumishi, labda kama wako kwenye dili hilo la upotevu, maana ni hela ambazo ziko wazi. Mimi nilifikiri wanaenda pale kuchukua document ile kuona, je, hiki alichokisema mbunge ni uongo? Sasa hawachukui hicho, wanakuja tutawatetea watumishi. Kwa kama watawatetea watu ambao ni waizi, Sisi ya ndo inawezekana ndo mpango wao CCM, na ukiona sasa hivi kuna issue kibao, kuna sijui Akashi ya makinikia, watu zinasoma ripoti wote viongozi wa CCM. Unakuja unaangalia leo ilikuwa kuna ripoti nyingine na wasilishwa leo na wenye viti wa bunge, akina Simbachawene wanaguswa mle kwenye ripoti, akina Muongo, lakini ukijiuliza wale ni wa chama gani unakuta ni CCM tupu. Kwa maana yake wao ni mfumo. Sasa hatuoni hata mmoja aliyewekwa ndani leo. Kuna issue za Rugumi, yaani matatizo unayoyaona kwenye nchi hii yote ni ya kwao CCM. Kwa hiyo inawezekana hawa wenzetu viongozi wa CCM wa Tunduma huku wanabariki uwizi na huenda wako kwenye mgao, ndio maana wanatetea watumishi. Lakini kama wako kwenye mgao, mimi nawashauri madiwani wafuate tu kanuni kama zilivyo. Kama kweli wamewaadhimia kwa mujibu wa kanuni zinavyoelekeza, waendelee kuwaadhimia, kwa sababu mapato yanatakiwa kulindwa na mapato yanatakiwa kupatikana ili wananchi wapate maendeleo. Kwa hiyo swala la kuwatetea, wakawateteage huko. Waliwahi kuwatetea watumishi fulani hapa, alikuwepo Dedi kipindi hicho mji mdogo, walimtetea ilishindikana. Alikuwa mmoja anaitwa Kafanabu, waliwatetea ilishindikana kwa sababu ukweli ulijulikana kwamba wameiba. Kwa hata hao watawatetea, itajulikana ukweli wameiba. Wananchi wa Tunduma ni waelewa, wataendelea kuelewa kwamba CCM hakiwatakii mema, na ndio maana leo kiko benchi, na naamini 2020 huenda kikaa benchi zaidi, kwa sababu itakuwa yani mafuriko sasa kula kwa wananchi kuwapelekea Chadema.
Hili.
Kwa kwanza masuala ya posho niseme tu, huyu anayeongea huyu na amekwenda mbali, amesema madiwani hawana uelewa, amekwenda huko, yeye amefika huko. Niseme tu kwanza amewatukana wananchi wa Tunduma. Kusema madiwani hawana uelewa, anawatukana ni wananchi waliowachagua, wala sio madiwani. Maana yake wananchi waliowachagua wa Tunduma hawana uelewa. Na niseme kwa matusi haya, Chama cha Mapinduzi kitaendelea kusikia udiwani redioni kwenye mji wa Tunduma, kitausikia ubunge redioni na wenye viti kitawasikia redioni, kwa sababu wanawatukana wana Tunduma. Wana Tunduma wameamua kuwachagua madiwani. Kuwapima uelewa na wapimaji. Huenda yeye ambaye alikuwa anazungumza ndio hana uelewa. Sasa namna ya kumpima mimi sitaki kufika huko, kwa sababu inawezekana ni mtu kiwango chake cha kufikiri ndio kimeishia hapo, kwamba ameamua watusi tu wana Tunduma. Lakini kuhusu posho, amezungumza kuhusu posho kwamba ni 300,000 kila kikao. Mimi nafikiri ni kukurupuka tu, na niseme tu ni ruksa kujua posho za madiwani kwenye halmashauri. Inawezekana mkienda pale mkurugenzi akatoa ufafanuzi wa kutosha, lakini niwaambie posho za madiwani kwenye kikao kimoja kama alivyozungumza yeye kwamba ni 300,000, kwa mujibu wa taratibu zinazoongoza halmashauri zile, posho za madiwani hazizidi 100,000. Mimi kama mwanachadema ninayefahamu kwamba vikao vinaendaje, kwa sababu tunawauliza madiwani wetu, tunakwenda pale tunapata ufafanuzi. Sisi madiwani tuliahidi kuwalinda hawa viongozi ili wasiingie kwenye chama kinatakiwa kiwasimamie, tujue. Kwa hiyo mimi ninavyojua posho za madiwani kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma hazizidi 100,000 kwenye kikao kimoja. Kwa hiyo kama amesema 300,000, inawezekana labda diwani ambaye ni wa Chama cha Mapinduzi huenda analipwa hiyo. Itabidi sasa tuende tuwaambie madiwani wetu na mwenyekiti wa halmashauri akafuatilie wanapolipwa pale. Je, yule diwani wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni mmoja kwenye mji wa Tunduma analipwa shilingi ngapi? Inawezekana yeye ndo analipwa 300,000 na ndiko alikoenda kuchukua data, lakini kwa maana ya uhalisia hazizidi huko kwenye kikao hiki kimoja, na ambacho kwa mwaka kinafanyika mara nne kwa mwaka, vikao vya madiwani vinafanyika kwenye ngwe. Lakini kwenye swala la wenyeviti wa mitaa, kuhusu wenyeviti wa mitaa, kwanza niwaambie waandishi wa habari, inawezekana hajatambua umuhimu wao. Wenyeviti wa mitaa ndio wadau wakubwa wa maendeleo. Tunapojenga maboma ya shule, tunapofanya nini, ndio wadau. Kwa wao wanahamasisha wananchi, wanazungumza na wananchi, wanachanga michango, wanajenga boma la milioni 8, 9 maboma wanajenga, mengine anafika hadi milioni 10 kutegemeana na ukubwa wa boma lenyewe. Mwisho wa siku halmashauri inakwenda kupaua. Sasa wao hawajaona hili, wanawaza milioni. Huu mkuu wa wilaya amewaza milioni 12 ya wenye viti wa mtaa, hajawaza kila mwenyekiti wanajenga maboma mangapi. Kwa mfano huu mwaka wa fedha 2016-17 tuliokuwa tunapaua, tumepaua si chini ya maboma 15. Ukiyapigia hesabu ni milioni karibu 150 ambazo wamezitumia huko, wananchi wamechanga. Sasa yule mwenyekiti wa mtaa hana ofisi. Halmashauri hatujajenga ofisi za wenye viti wa mitaa. Wamepelekewa kwa mchanganuo 20 wakalipia ofisi pango kwa mwezi, lakini 30 watumie kununua makaratasi, kununua biki wanapokuwepo pale ofisini kufanya kazi zile za serikali, kwa sababu hamna naye walipa, hakuna posho wanayochukua. Lakini hao ndio wadau wakubwa ambao mapato wanakusanya kule, kwa sababu nawaambia wataalamu, bwana, huku kuna mapato wanataka kukimbia, wanawaita. Juzi nilikuwa nasikia Muleba huko, Muleba kama sikosei, wenye viti wanalalamika kuhusiana na posho zao, wanatoa, halmashauri nyingi zinatoa, Mbeya jiji wanatoa, Kyela wanatoa, wapi wanatoa. Sasa sijajua yeye ana mpango gani, labda anataka sasa, tunataka kuona kama yeye ana nia nzuri na madarasa, fedha zake yeye anazochukua amepeleka shingapi huko kwenye miundombinu ya shule, ili tuone sasa kwamba yeye kweli, maana na mshahara mkubwa na posho mbalimbali, hatujaona kigusa sehemu yoyote ile kuchangia maendeleo. Kama nilivyosema mwanzo, ukizungumza diwani akacheza na watoto, unawaambia wananchi wa kata husika wakacheze na watoto.
Kwa wenzetu Chama cha Mapinduzi nafikiri wamefika sehemu sasa wamechoka kabisa. Maana tulijua labda wamechoka kidogo. Sasa inaonekana sasa hivi wamechoka kabisa. Wameona kuwadharau wana Tunduma, kuwatukana ni jambo la kawaida. Kwa hiyo kumwambia diwani akacheze na watoto, kwanza unawaambia wananchi waliomchagua wakacheze na watoto. Lakini uishii hapo. Wale wote wenye viti wa mitaa unawaambia wakacheze na watoto kwa sababu ndo wako chini ya diwani, ndo mwenyekiti wa kamati ile ya maendeleo ya kata. Watendaji wote wanaoshiriki naye kikao kila ambao ndo makatibu wa zile mitaa wakacheze na watoto. Mtendaji wa kata akacheze na watoto. Maana yake nini? Kwa wenzetu wamechoka. Kwanza kuvunjwa halmashauri. Mimi naamini pengine baada ya madiwani kuibua hoja za mapato kupotea, kwa mfano yale ya custom 230 na ngapi na maeneo mengine ambayo mapato yanapotea, madiwani wameamua kusimama kidete kwamba sasa tutawaazimia wakuu wa idara. Sasa pengine hawa CCM wa watu wa jimbo hawa, kwa maana huyo katibu mwenezi anayejiita wa wilaya, inawezekana wamo kwenye ule mgao. Sasa baada ya kubana sana huko, anajua huu mgao sasa unaanza kupotea, ndio maana wanaombea halmashauri ivunjwe. Kwa CCM wote wanataka halmashauri ivunjwe ili watumishi wanapoiba waweze kuchukua tu kiurahisi. Lakini sisi kama Chadema tunasema madiwani wawepo, waendelee kuwabana watumishi ili mapato yaendelee kupatikana, ikiwezekana tripui tufike 100% ya mapato. Sasa wenzetu wa CCM wanataka wavunje madiwani waondoke ili watumishi wawepo pale, ikiwezekana hata zikipatikana 30% kwa mwaka ujao, wao hawana shida, kwa sababu hawana shida ya kuwaletea maendeleo wana Tunduma. Wangekuwa na shida ya kuwaletea maendeleo wana Tunduma, sidhani wangesema hayo. Lakini kwa kumalizia niseme kwamba huyu Hasani Nyalile huyu, niwaweke sawa tu kwamba ni kijana kwanza mwenzetu. Ukiacha vyama vya siasa, yeye ni kijana mwenzetu. Sasa inawezekana mwenzetu kijana haaminiki kwenye jamii kwa sababu kwenye chama chao tu hawamwamini. Hata kura za maoni za udiwani ya Tunduma mjini alishindwa ndani ya chama chao, yani ambacho kinakuwa na watu 50. Sasa kwa wapiga kura 3000 naanza kujiuliza kama kwa 50 tu wapiga kura alishindwa na bwana Yohana, huko atapita. Lakini naenda kwenye ujumbe wa serikali za mitaa kule Unyamwanga, yani na kwa aminiki, yani alishindwa. Kwa hiyo ni mtu tu, yani inaonekana wenzetu wanaokota tu sasa hizi viongozi, ndio maana unakuta naye anajiita kiongozi, anaweza kusema lolote, na unaona hata nao yasema hata mwelekeo yanakosa mashiko kabisa. Kwa hiyo mimi ni msii tu kwamba amezungumza mambo mengi, ni vizuri akaona umuhimu wa maendeleo ya wanatunduma kuliko kwanza kupinga maendeleo ya wanatunduma.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla hujamaliza, kuna Tunduma haijafa. Unaweza ukathibitisha kwa watazamaji kwamba CCM imekufa, Chadema ndo kwa kwanza inakwenda juu?
Kwanza mimi ni kushukuru. Inawezekana tafasiri ya neno imekufa mwenzetu amepeleka kama anavyokufa binadamu. Kufa kuko kwa aina nyingi. Kuna kufa kwa binadamu, kuna kufa kwa mti. Mti ukifa unaweza ukadondosha manani yake pale ukaendelea kuchipua, au kile kisiki kile cha chini kikaendelea kuchipua. Sasa tunapowaambia wamekufa, inawezekana apige hesabu, na amesema wana CCM sasa hivi Tanzania ni wengi. Sasa ajiulizi wengi kutoka wapi? Maana huko nyuma karibu Tanzania nzima wao walikuwa wanaongoza majimbo. Yameanza yanapungua, yanapungua. Sasa hizi serikali za mitaa Tunduma walikuwa na sisi tulikuwa nao 6 tu kati ya 28 waliokuwepo kipindi hiki. Ukaja uchaguzi wakapigwa, sisi 40 na ngapi, wao wakapata 20, na ukiangalia wanakopata ni pembezoni. Sasa ukienda hata yale maeneo ambayo wamepata unaona. Lakini ukaja udiwani kwenye maeneo, kwa mfano nikupe mfano wa Chapwa tu. Chapwa ambako CCM wana wenye viti wanne wa serikali ya mtaa. Mitaa iko mitano, CCM wana 4, Chadema wana 1. Na huyo mmoja sasa hivi ameenguliwa naye hayupo. Kwa sababu sisi tunasimamia taratibu, akikosea mwenyekiti tunamuengua, akiwakosea wananchi tunamuengua kama tulivyomuengua yule. Kwa hiyo tunategemea uchaguzi ukija tunajua tunashinda. Sasa diwani ni wa Chadema. Wenye viti walitangulia 2014, amekuja diwani yuko peke yake. Ameshinda uchaguzi pale. Kwa hiyo unaanza kuiangalia maana yake imekufa, hata wenye viti wale wa kwao hawaaminiki. Kwa hiyo inaendelea kufa. Na kwa nini tunasema imekufa? Ndio maana wanatumia nguvu kubwa sana. Watumia akili, wanaanza kutumia nguvu kubwa. Unakuta anapigwa mabomu, aliyeagiza mabomu ni mkuu wa wilaya, sijui nini. Kwa hiyo sisi tunawaambia Tunduma si hatutaki mabomu, tunataka maendeleo. Na kama mtu yuko serious kuja Tunduma, aje tushirikiane kwenye swala la maendeleo. Akileta mabomu, wananchi hawa ni waelewa sana. Kwa wanaposema na wanachama wengi, sisi tunamhakikishia tu kwamba asubiri 2019 tutafanya white wash ya wenye viti wa serikali za mitaa. Tutakuchukua wote. Vyovyote itakavyokuwa, maana wamejipanga, anasema sisi tutatumia jeshi ni letu. Sisi tunasema hilo jeshi unalosema ni lao, linalipwa kodi na Watanzania. Kwa hiyo Watanzania wanaamua chama gani wakae. Leo ukienda kwenye mkutano juzi, mwenyekiti wetu wa mtaa wa serikali hapa Sikanyika Tunduma alikuwa anahamia CCM. Walisemaje? Wanasema wamehamia huyu pamoja na wengine 300, lakini waandishi wa habari mlikuwepo, 300 wanao wasema wako wapi? Unaposema huyu na wengine 300 unatakiwa waoneshe watu, na sisi tunaendelea kufanya register sasa hivi kwenye misingi yetu. Tutakuja kuwaletea takwimu ya kutosha ya wanachama, kwa sababu kuna, kwa mfano mimi kuna msingi ambao unatokea mimi Wakati wa 2015 kwenye uchaguzi pale tulikuwa na wanachama 200, lakini mpaka sasa hivi rejista ya wanachama tulionao inakwenda 600. Kwa tunaendelea kumdhihirishia kwamba yani hiki anachokifikiri, wasiwaone Wanatunduma ni wajinga, Wanatunduma wanauelewa na wataendelea kuwa na uelewa mkubwa kuliko wao wanavyodhani. Ndio maana sisi tunawaheshimu sana wananchi.
Mwenyekiti, basi mimi nikushukuru sana.
Nawashukuru sana na karibuni tena siku nyingine mtakapopata nafasi kutufikia.
Asante.
Asante sana.
Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu,
Subscribe akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma.
lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook DSS Habari Tunduma. Like ukurasa wetu wa Facebook DSS TV, Instagram na Twitter DSS TV Tunduma Tanzania.
DSS TV tunasema ulipo tupo.